Walimu wa Stmarys International School Mbeya Campus wamezawadiwa safari ya kwenda eneo la kitalii maarufu kama Ngonga Beach kwa ajili ya kujifresh mind kwa kazi ngumu walioifanya ndani ya mihula mitatu. Kibali kilitolewa na administrator wa shule Madam Ngonyani. Walimu walifurahia kuogelea pamoja na michezo mingine walioifanya mahali hapo.
LOLEZA TV. Yeah, LOLEZA TV. Loleza TV. Loleza TV.
We thank you. This is arrival on Ngonga Beach. We thank God. He has actually been with us from Kyela up to this place. We had our tea there and then we've just arrived here. Thank God. We appreciate for your guidance and your protection. We thank you, Madam Ngonyani. Thank you so much.
Wakiongea na LOLEZA TV, walimu wanazungumza namna walivyojisikia.
Oh, it's a wonderful afternoon. We are at Ngonga Beach here with my fellow teachers. I just want to interview my fellow teachers on how they had seen this journey, whatever they have actually seen, whatever experience they can actually explain. Oh, thank you so much. Can I just go straight to Madam Francisca? Madam Francisca, how are you?
Fine, how are you too?
I'm good. How was the trip from Mbeya to Ngonga Beach?
It was a very nice trip.
Okay. What new experiences have you experienced at this place, the so-called Ngonga Beach?
Swimming, music, weather.
How is the weather? How is the weather compared to Mbeya? How is the weather to Mbeya weather and Kyela Mbeya? Can you say something?
The weather to this place, it is like we are in Dar es Salaam.
Okay. I saw you swimming that side. Are you not scared to swim in the river?
Oh, I was scared, but with the help of my friends, hey, so enjoyable.
We enjoy.
Thank you so much. Thank you so much. Madam Sheila, how are you?
I'm fine, sir.
Okay. You're looking so good. Tell me something about this place, you know?
This place is a nice place for sure. We enjoyed swimming, playing balls in water. Really fantastic.
What can you advise other teachers from other schools?
They should join hands whenever there is a staff trip. They should join hands. What is money, by the way?
And what can you say something? What can you say something? Okay, say something to your employer.
Lily, I love that madam, the Iron Lady, really cooperative, shows love. Even the trip, she has offered us the trip to come here. So we let God bless him and grant him a long life.
So can she continue giving us this opportunity?
Lily, it's, yeah, let her do so. And maybe every after the midterm, let us enjoy. Let us change the weather.
Thank you so much, madam.
Yeah, thank you.
I'm here with Mr. Mandanda. Mandanda, how are you, Mr. Mandanda?
I'm fine. How are you too?
I'm good. I can see you are looking so tired. What has happened to you?
Just the situation there, swimming, playing, that's all.
Okay, it's like you've swum a lot. That's why you're tired.
Yes, of course.
Have you ever swum before?
No, my first time.
It is your first time.
Yes, for sure.
Thank you so much. So what are you waiting for now?
Just fellow teachers together, so
Uncle Dembe, what
Yes, I'm here.
they say we can have a lunch.
next?
Okay, thank you, thank you so much, Mr.
Okay, wagamba ali na nyumbani.
Okay, there's a driver here who has come.
Nyumbani.
Mr. Ndembe, come here. Come here. We love you so much. We love you so much, Mr. Ndembe. Can you just tell the public, what is your name?
Oh, my name is Mr. Ndembe Mike.
Oh, Ndembe Michael. From which school?
Oh, Stmarys International School, Mbeya Forest Campus.
Oh, thank you so much. Yes, Mr. Ndunguru. How are you?
I'm fine. I'm fine. How are you?
I'm good. How was the trip from Mbeya to Ngonga Beach?
The trip is actually good.
Okay, you arrived at the Ngonga Beach?
Yes, we arrived here at 40, quarter past 4.
Okay, thank you so much. So, have you swum?
Yes.
How was the swimming?
Swimming is good.
Is there any accident observed?
No any accident.
Okay, and where are the other members?
Other members up to now they are swimming.
They're still swimming.
Yes.
I can see some they are playing football.
Yes.
Are they the same members?
Yes. Others are swimming and the others are playing football now.
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ado Atanas Ndunguru.
Sauti pandisha.
Ado Atanas Ndunguru.
Wewe ni nani?
Mimi ni mwalimu
Shule gani?
St. Mary.
Mwajiri wako anaitwa nani?
Oh, Madam Ngonyani.
Na wewe ni mwalimu anayefundisha masomo gani?
Oh, mimi nafundisha English and Kiswahili.
Uko pale shuleni St. Mary's kwa miaka mingapi?
Ndo kwanza nimeanza mwaka.
Unaionaje shule ya St. Mary's?
Kiukweli shule St. Mary's iko vizuri hususan katika malezi kwa ujumla ya wanafunzi na mfumo tu mzima wa elimu pale unavyotolewa. Kiukweli shule iko vizuri.
Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza kuwashaurije wazazi huko nje, wale ambao wanaweza kusikia sauti yako?
Oh, of course wazazi mimi nachoweza kuwashauri ni kwamba wawalete watoto wao St. Mary kwa sababu pale si tu kwamba ni sehemu ambayo wanapata elimu, pia hata vipaji vinakuzwa pale St. Mary. Kwa sababu elimu inayotolewa ni bora, malezi mazuri na vile vile mwanafunzi ana kipaji kinaonekana St. Mary. Unakuta kuna wanafunzi wengine wanakaa nyumbani lakini wao wanaenda shule zingine lakini vipaji vyao havionekani. Lakini St. Mary ni sehemu ambayo mtu anaweza kaonyesha kipaji chake na kikakuzwa. Kwa hiyo mtu anakuwa anakuzwa academically na pia hata vipaji vinakuwa viko vizuri. Kwa hiyo shule iko vizuri. Shule iko vizuri.
Nimesikia unazungumzia vipaji. Unaweza kunitolea mfano, angalau mfano mmoja au mfano miwili ya vipaji ambavyo vinatolewa pale shuleni, I mean shule ya St. Mary's?
Okay, kwa sababu pale kuna nafasi ya wanafunzi kuweza kuonyesha vipaji vyao mbalimbali. Kwa wale wanaoigiza basi wanaigiza, kwa wale wanao dance basi wana dance, wale wanaocheza mpira watacheza mpira. Kwa hiyo unakuta kila mtu na sehemu yake, kwa sababu kuna vitendea kazi ambavyo vinamruhusu kila mwanafunzi kuweza kuonyesha kipaji chake.
Nashukuru sana. Na wewe unashiriki kwenye mchezo gani pale shuleni?
Mimi of course ni napenda mpira na pia ni dansa mzuri, ukiachia mbali na kufundisha.
Asante sana, karibu sana. Hapa nimekaa na mlembo, nataka nimsikilize naye anasemaje kuhusu safari ya leo hapa Ngonga Beach. Karibu dada yangu, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Ngula,
Unatokea wapi?
natokea Mbeya,
Mbeya sehemu gani? Mbeya ni kubwa sana.
Forest Mpya.
Forest mpya sehemu gani?
Eso, ukipanda juu unakutana na barabara naelekea karibu na shule ya Forest, kwenda nyuma kwenye mtambo mkubwa.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mwalimu
Mwalimu wa shule gani?
shule ya msingi St. Mary's International School,
Mwajiri wako ni nani?
Madam Konyani.
Uko pale St. Mary's kwa miaka mingapi?
Hii huu mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Sauti juu.
Unaioneje St.
Pandisha sauti.
Mary's?
St. Mary's ni nzuri kwa sababu nimesoma pale, nimemaliza pale, kwa hiyo shule ile ni nzuri na saizi ime improve sana, iko vizuri.
Hongera sana. Umesoma pale darasa kuanzia chekechea hadi form 4.
Nimesoma shule ya msingi tu, sijasoma mpaka sekondari.
Oh, asante sana. Kwa hiyo unaweza kuwashauri vipi wazazi ambao wanaweza kusikia mchana wa leo?
Nashauri wapeleke St. Mary's kwa sababu ni shule nzuri na ina malezi kuliko shule zingine zozote.
Na wewe kama mwalimu, kwa nini uliingia kwenye fani ya walimu?
Kwa sababu ni fani ambayo naipenda, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo Iko damuni, kwa ndio maana niko pale nafundisha hivyo.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana.
Kwenye gari.
No.
Dada yangu, karibu sana.
Yes. Asante.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Madam Felista Mbugu.
Na hapa uko sehemu gani hapa?
Nipo Ngonga Beach.
Ngonga Beach inapatikana sehemu gani?
Kyela.
O, ipo Kyela. Kwa hiyo wewe ni mara ya ngapi kufika hapa?
Ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Sasa kwa sababu ni mara yako ya kwanza, umepata experience, umeioneje hii Ngonga Beach?
Ni sehemu nzuri sana ambako unaweza ukafika, ukatulia, ukaenjoy, yani ni pazuri sana.
Kwa hiyo unaniambia wewe tangu ufike hapa umeenjoy sana.
Nimeenjoy sana na nazidi kuenjoy.
Na dada yangu, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu
Mwalimu wa shule ipi?
St. Mary's International School,
St. Mary's ziko nyingi sana. St. Mary's ya wapi?
Mbeya campus.
Mbeya campus. Uko kwa muda gani pale?
Mwezi wa tatu sasa hivi.
Na wewe umesomea chuo gani?
Nimesomea University of Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu uko na diploma au degree au PhD
Ni bachelor holder.
au bachelor order. Kwa hiyo pale St. Mary's uko sehemu gani? Sekondari au primary?
Nipo primary
Unafundisha darasa la ngapi?
la kwanza.
Sasa wewe kwa sababu wewe ni mwalimu wa sekondari, haujapata changamoto kufundisha watoto wadogo?
Hapana, hainisumbui kwa sababu kuna syllabus na ni guide, kuna mwongozo. Kwa hiyo ninafuata mwongozo, ninaenda vizuri.
Kwa hiyo uko kwa muda gani pale?
Ni mwezi wa tatu sasa hivi.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wazazi wanaokusikia saizi?
Ninawashauri wazazi wawalete watoto wao St. Mary's kwa sababu shule nyingi zinatoa elimu sawa, lakini St. Mary's inatoa elimu nzuri, malezi mazuri na pia inajali sana vipaji vya watoto.
Madam, good afternoon.
Afternoon, how are you?
What is your name, madam?
My name is Madam Edina Ngonyani.
Where are you?
I'm at Ngonga Beach Resort. I'm at Ngonga Beach Resort.
Where is Ngonga Beach?
Ngonga Beach is found at Kyela District. Yeah.
Okay. So, is this your first time to come at Ngonga Beach?
No, this is my second time.
When did you last come to this place?
I came this place with the grade 7 pupils before their graduation day.
Okay. And then today it is your second day.
Yeah.
So what experiences have you seen from the first trip up to this trip?
Because the first trip we came here with the pupils, now we are all staff. So, experience differ from pupils and the staff. So we used to swim only there, but today we have gone so far from there where we used to swim.
Yeah, this is Ngonga Beach Resort, a paradise in the village. Good afternoon, sir.
Good afternoon. How are you, Mr.?
Fine. What's your name, sir?
My name is Mr. Kipindura.
Oh, Mr. Kipindula.
Yes.
Where are you?
I was Ngonga Beach.
Good afternoon, how are you?
I'm good. What's your name, sir?
My name is Mr. Kashinje from St. Mary's International School.
Okay, St. Mary's International School. Are you also a teacher?
Yeah, I'm a teacher teaching English, history, and civics.
No. For how long have you been to St. Mary's?
Now 3 years.
Can you tell the public what experiences have you gained so far since you joined the school?
Of course, yes. You know, once you join the school like St. Mary's, you get different experience. But simply because St. Mary's, there's a lot of pupils, first of all. As you can see, the number of pupils is very high. So once you enter there, you get different experience, like how you can handle the pupils, how you can stay with the children. Because now there we have some pupils which are very what? Very, the age is very low. So we live with them. So now you can get a experience how you can handle them. So not only that, so you can get experience how to teach. You know, as you are Tanzanian and we don't know how to speak English, most of us. So once you enter there, so you get how now you can understand to teach, how you can speak English, how you can be confident to the majority. So a lot of things you can learn from there.
Who is your employer?
Yeah, as Madam Ngonyani is my employer, so thank you, Madam Ngonyani, even us for giving this permission to come this area.
Kwanza kuna picha kwa pamoja. Hebu waambie kwanza waje wapige picha kwa pamoja. Pige picha moja. Mr. Nani, hebu waite walimu hapa waje hapa.
As you can see, this area is very, very good. So now we are enjoying, we have enjoyed a lot there. We have swim, so a lot of things we have done there. So thank you very much.
What advice do you have to the public, those who might be hearing from you?
My advice is let them bring their pupils, because St. Mary's is a good place for the pupils. Not only because there we have nursery, primary and secondary. So welcome.
Good afternoon. How are you, Mr. Zulu?
I'm good, I'm good. How has been the resort?
In fact, the trip has been very tremendous to us. We have really enjoyed as St. Mary's teachers. So for this, let me take this opportunity to thank the administrator, Madam Ngonyani, for arranging such trips for pupils and also for the teachers. So for those who have come here, especially the primary and secondary teachers, we really thank her a lot, and we have really enjoyed. There are so many things which we have learned. So for this, I'm very grateful to her.
What is this place called?
This is in Ngonga Beach Resort.
Okay. So who are you there at St. Mary's?
In fact, I'm a teacher, but besides that, I'm also the study tour coordinator, but also I'm the transport officer.
So it means that you are the one who organized this trip.
Yeah, in fact, I'm the one who used to prepare the places, the locations. In fact, so I'm the one who I planned for it, and I suggested the teachers to go to come here at Ngonga Beach Resort.
I've heard that you're also a teacher. What subjects are you teaching specifically at St. Mary's International School?
Yeah, in fact, as you know that when you are a teacher, especially when you are the primary teacher, you're supposed to teach all the subjects. But for the time being there, I'm teaching that is science, English, and also computer studies.
For how long have you been to St. Mary's?
This is my sixth year, in fact, since I joined.
So you've got enough experience, isn't it?
Yeah, of course.
Oh, thank you so much.
Yeah.
Thank you so much. Who is your employer?
That is Madam Ngonyani. I really thank her.
Makala hii imeandaliwa na St. Mary's International School Mbeya Campus kwa kushirikiana na LOLEZA TV 2018. Picha ni Patrick Chalamila, katika sauti ni mimi Winifrida Shirima. Na kukaribisha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment on YouTube channel yetu as LOLEZA TV, lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu Instagram, Facebook na Twitter as LOLEZA TV. Asante.
Pia niwaalike na wazazi wengine ambao hawana watoto St. Mary's wawalete. Sisi kila weekend tunasafirisha darasa moja kwenda nje kimasomo. Kwa hiyo kwa ujumla watoto wanapenda sana masomo kwa sababu wanajifunza vitu kwa uhalisia, pamoja na uhalisia ambao wanafanya labda maabara wakiwa na walimu, lakini wanapotembelea maeneo kama yale wanajifunza mengi. Kuna wengine wanaenda hata hospitalini kuona wagonjwa na kuona jinsi gani labda watu wanavyotoa damu kwenye benki ya damu, na yenyewe pia inasaidia sana, yani mtoto anakuwa na uelewa mkubwa sana kuelewa vitu kwa vitendo badala ya kuwa anasoma tu darasani.
I wish in the end I can be a soda maker.